Leo nataka nikufundishe mbinu ambayo itumie ili umfanye mpenzi wako ajute kukukimbia, ajute kukuacha, ajute kukutesa kwenye maisha. Nataka nikwambie kwamba ili mpenzi aweze kujuta, kuumia na kuteseka, kuna kanuni lazima uziapply kwenye maisha. Nataka nikwambie kwamba inawezekana umekaa na mpenzi wako labda mwaka mmoja, miezi fulani, miaka kadhaa umekaa naye na mkaja mkaachana. Lakini kwenye kuachana, inawezekana uachane na mpenzi wako na asijute kwa jambo lolote, zaidi tu atafurahi, ataruka na kushangilia usipokuwa makini. Kila wakati atakuwa anafurahi, bora nimetoka kwenye haya mahusiano, bora nimetoka kwenye huu mzigo, bora nimetoka kwenye haya mazingira yasiyofaa. Sasa ni mbaya sana unapoachana na mpenzi wako alafu ukamwachia mindset ya kuzidi kushusha, kudharau, kudhalilisha. Ni nzuri sana unapoachana na mpenzi wako umwachie kovu ambalo hatosahau maisha yake yote. Nikiwa na maana gani? Hata kama ulipokuwa ndani ya mahusiano inawezekana ulijisahau, ulikuwa hujijali, hujipendi, hujithamini, unamtanguliza sana, unafanya kila kitu ili umfurahishe, lakini kumbe kadri unavyofanya kitu kumfurahisha mpenzi wako ndo unatengeneza umbali naye. Nataka nikupe ukweli kwamba chochote unachokifanya, kama unafanya ili umfurahishe mpenzi wako, unamweka mbali zaidi. Ndio maana unaweza ushangae ni mdada au ni dada fulani amekaa kwenye mahusiano na mwanaume, hawajaoana, hawajatambulishana, lakini yupo anajitoa, anatoa mwili wake ili amfurahishe yule mwanaume, ili ajitoe, ili aoneshe upendo kwake. Sasa hicho unachokifanya sio kusema unamfurahisha zaidi, unajidhalilisha, unajishusha thamani na utakuja kushangaa. Kwa sababu kulingana na takwimu nilizozifanya, asilimia 99 ya wanawake ambao wametembea na wanaume hakuna hata mmoja ambaye wameoana. Asilimia kubwa. Mimi nimefanya tafiti, nimeona kwa macho, nimesikiliza na nimefanya research. Asilimia 99 ya wanawake wote ambao wametembea na waume zao kwenye kipindi cha uchumba hawakuoana, walikuja kuachana na mpaka leo wanateseka kwenye mahusiano. Sasa ili uweze kutengeneza mahusiano yako yawe mazuri, yasiwe na changamoto hapa duniani, kuna utaratibu, kuna kanuni za kumfanya sasa yule anayekuumiza ajute. Ni kwanza ni unapokuwa kwenye mahusiano, tengeneza mfumo wa maisha ambao sio wa kuumia, sio wa kulegea, sio wa kujitoa sana, sio wa kutegemea kwamba upate furaha kwa mpenzi wako, bali tengeneza furaha yako mwenyewe. Nataka nikwambie kwamba mke wako, mume wako, mpenzi wako hawezi akakupa furaha hapa duniani. Ukikosa kutengeneza furaha yako kwenye mahusiano, nakupa uhakika utalia, utajuta, utateseka na mahusiano utayaona mwiba. At the end of the day utayakimbia au mwenzi wako atakimbia. Nataka nikupe ukweli kwamba leo anza kutengeneza furaha yako, anza kujiamini, anza kujikubali, anza kujithamini, anza kujipendezesha, anza kutokuwa tegemezi kwa mpenzi wako, anza kutengeneza platform ya kusimama wewe kama wewe. Hii inakusaidia nini? Kwamba hata akileta chokochoko hauna cha kupoteza, hata akikimbia hauna cha kupoteza, hata akiondoka hauna cha kupoteza. Watu wengi wanaoteseka ni kwamba wanawategemea wapenzi wao 100%. Kwa hiyo wanahisi akiondoka nitalia, nitateseka, nitaumia, nitakosa mwelekeo. Lakini leo nataka nikwambie, ili umtengenezee majuto mpenzi anayekuacha ni kutomtanguliza yeye, bali ni kutengeneza thamani yako, kusimama wewe kama wewe, lakini pia na kufanya kitu ambacho kinaonesha thamani ya maisha yako. Haijalishi ni mke wako, haijalishi ni mume wako, ukiwa ni mtu ambaye una misimamo, unafanya vitu, unajituma, unapambana bila kuumiza kichwa kwa ajili ya huyo mtu, bila kutaka kumfurahisha, bila kutaka kwamba nione bana ni. Sasa hiyo itakufanya uzidi kuwa mwenye furaha. Naitwa Johannes John, nawapenda sana. See you on the next lesson.